Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu
Semeni! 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 Wasemeni wewe! Semeni! We. Njoo. Njoo hapa. Njoo, sogea. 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 Ah. Kinachokutisha kitu gani? Ha? Kinachokutisha nini? Mamako yuko wapi? Mamako yuko wapi?
Mama hayupo. Hayupo.
Wewe nisikilize. Mwambie mama yako anirejeshee mjukuu wangu. Vita yangu haiwezi. Vita yangu haiwezi. Hii vita ya dunia sasa ndio itafuta yeye. Mwambie mamako kabla jua ili halijazama ili. Namhitaji mjukuu wangu, alipomchukua mrejeshe.
Sasa mzee wa ghafla, kwani mjukuu wako umeambiwa yupo hapa kwa?
Wewe shika adabu yako wewe. Wewe huwezi kujua. Huwezi kufahamu chochote. Hufahamu kinachoendelea. Mimi nimekupa maagizo. Fuata maagizo. Usitaki kunihoji mimi. Sitaki kuhojiwa na wewe mimi. Wewe unakuwa mwandishi habari? Ha? Wewe unakuwa mwandishi habari wewe?
Lakini hivyo jinsi unavyoongea utafikiri umemuona humu ndani.
Shika adabu yako. Mimi nakwambia mwambie mama yako anirejeshee mjukuu wangu. Hilo ndo nakwambia. Hakuna nyingine hapo. Sasa amini sasa kama huyu mtu hayumo ndani. Semeni. Semeni. Kabla jua halijatua nimkute mjukuu wangu nyumbani. Alipomchukua amrudishe. Vita yangu haiwezi.
Kitabu cha Gambush.
Ha. Kumbe ile familia ni wachawi sana.
Ni wachawi kweli mwanangu, yaani hey, hawafai. Mtaa mzima sisi tunawaogopa hivyo, tena wanaogopeka. Familia ile imepinda kinoma, hata wewe mwanangu hutaiweza.
Bwana mama, mimi niko tayari kuwapambania, lakini niko tayari kuipambania familia yangu. Mimi lengo la kunileta hapa ni moja tu, nije nimchukue mke wangu, mtoto wangu ambaye ni mtoto wa shemegi yangu pamoja na shemegi yangu. Sina tena nia nyingine wala sina lengo jingine lolote. Naomba mama, mimi unisaidie tu.
Mwanangu, labda kwa kukusaidia mie, twende huko serikalini kwa mjumbe wa sheha. Lakini sasa mwanangu, mi familia ile naiogopa. Je, wakija kugundua kwamba mimi ndio niliyokupeleka kwa sheha, itakuwaje?
Mama, ile ondoa hofu, ondoa hofu kabisa. Mimi niko tayari kusimamia siri zako, kukulinda, lakini kuhakikisha ili jambo linafika kwa sheha na tunaweka kikao, tunajadili vizuri, tunalimaliza bila mtu yoyote kujua kama wewe ndio umeniagiza ama wewe tumeshirikiana.
Naomba uondoe hofu juu ya hilo. Wala usijali. Na itakuwa umenisaidia pakubwa kabisa.
Hii ni family gani ilojaa ushetani? Hii ni family gani ilojaa ushetani? Wala sijui kwa nini haya yanayotokea, wala sijui kwa nini haya yanayotokea.
Chakula hakijaiva.
Mama wewe acha tu mwenzangu. Acha. Hayo mauzauza niliyoyaona leo. Yaani wewe acha tu.
Mauzauza gani?
Tuachane na hayo. Na vipi kuhusu kakaangu?
Zuu mwanangu, napambana kumtafuta kaka yako. Atarudi tu. Hebu ondoa shaka.
Yaani kuondoka kote kule nikajua utakuja na kakaangu. Sababu nasema tena masuala ya kupambana.
Pika chakula, njaa inauma.
Sawa. Alafu mama, nilikuwa nataka kusahau. Mzee Lusogejo alikuja, alikuwa anakutafuta. Na amesema ukifika nikwambie uende. Kama umechoka unitume nimfuate.
Sawa, nitakujibu baadaye.
Kingine na wagafla kaja.
Wa ghafla
Huyo huyo.
anataka nini?
Tena akaja na kasi ya 4G. Yaani amehangaika hapa, amepiga kelele kaingia mpaka ndani.
Wa ghafla ameingia mpaka ndani mwangu mimi?
Ndio.
Anataka nini?
Wagafla anachotaka umrudishe mjukuu wake. Na kama mama umemchukua mjukuu wake, mrudishe ili tuepushe matatizo.
Hivi huyu wa ghafla ananitafuta nini mimi? Eh? Mbona anachokoza mambo ambayo yalishagapita kitambo? Anataka nini mimi huyu wa ghafla? Hayo mambo yalishagapita, mimi sitaki kurejea matapishi. Eh? Ukishatapika umetapika, ya nini ule tena matapishi? Yeye bado tu ananifatafata mimi, anataka nini? Sikiliza mwanangu. Hayo mambo mengine hayo, hebu tuachiage wenyewe. Endelea kupika, mimi nina njaa.
Sawa mama, lakini jitahidi umlete kaka, maana nimeshaanza kummisi.
Kaka yako atarudi. Usijali.
Kitabu cha Gambush.
Sasa nani wananinyatia nyatia hivi? Ha? Sasa haya mnayofanya ni maskhara bwana. Hichi mnachokifanya ni maskhara bwana. Mimi nimezungumza mapema, kinywa wazi, sije kutishwa na kiumbe mimi. Hakuna kiumbe kinachonitisha chochote. Kama una maongezi, njoo. Wewe kama mwanamke, iwe mwanamme, wewe njoo tuongee bwana. Sio tunanyatiana hapa. Nani anasubutu kuninyatia nyatia katika hichi kijiji? Ha? Mimi ndo wa ghafla bwana. Mambo yangu yote huwa ghafla. Kwa hiyo kama unataka wewe njoo ghafla, sio unanyatia bwana. Mimi sitaki kunyatiwa. Sinyatiwi mimi hapo. Sinyatie kabisa. Wewe unataka kuja njoo mara moja. Tunaongea, tunamalizana, tunasikilizana. Kama umejia shari hapa, shari ndo kwao. Kama utakuja na jengine lolote bwana, mimi hunishughulishi. Sio unanyatia. Sikunyatiwa mimi. Wewe unanyatia nani wewe? Umetumwa? Alokutuma mwambie anifuate mwenyewe bwana. Kwa time yangu, sio saizi. Sio mida ya kunyatiana hii.
Nilifikiri kitu gani bwana? Wewe ndio ulikuwa unanifuatilia kote mpaka umefika hapa sasa hivi. Eh? Umetumwa. Aliyekutuma bwana mwambie hawapo wenyewe. Mwambie sikuwakuta. Sawa? Mimi sifuatiliwi na vitu kama nyinyi bwana. Maana umeanza kunifuatilia njia nzima huko, umekwenda umekwenda mpaka tumefika hapa. Sio mara ya kwanza wewe. Sio mgeni sana kwangu wewe. Sio mgeni sana wewe. Juzi pia unifuatafuata hapa. Sawa? Mimi sitaki kufuatwa bwana. Aliyekutuma mwambie mwenyewe sijamkuta. Maana wana kijiji sasa hivi washaanza kunitafutia mbinu nyingine sasa. Kama hiyo tume yenu ndo mmeunda kwenye baraza mmekaa, eh? Mmeona sasa hivi tume yetu sisi tumtafutie Wagafla Mwari, tumpe kesi ya ubakaji hapa porini. Mimi sipewi kesi hiyo bwana. Sipewi kesi hiyo kabisa. Haya, shida yako nini? Nakuuliza wewe bwana, mimi na mambo yangu nipishe njiani hapo. Shida nini?
Kwa nini unawatesa binadamu wenzio?
Mimi sijatesa binadamu mwenzangu bwana. Wao wenyewe wananitafuta. Na hapo ukitafuta shari unaipata. Ukitafuta kheri pia ipo. Utakavyokuja mimi nataka. Bwana nipishe njiani mimi hapo. Hebu toka hapo. Nipishe zangu bwana mimi kama huna la kuzungumza hapo. Sasa si mtu mimi. Ala. Fikiri unataka kuniambia jambo gani bwana natesa binadamu?
Sasa hayo unayoyafanya yatakuja kuletea madhara makubwa sana. Naomba uache kufanya hivyo. Na kingine, kwa nini unang'ang'ania kitabu? Mkabidhi Sunji kitabu chake.
Sikiliza bwana. Hebu nipishe hapo.
Hayo ninayokuambia leo sitokuja kuyarudia tena.
Nilijua utazunguka we. Mwisho wa siku utazungumzia kitabu. Hapa hakabidhiwi mtu kitabu bwana. Sawa? Hapa kitabu mimi sitoi. Mimi nishazoea kuzungumza na kila aina ya jini bwana. Aje Makata, aje Subiani, aje yoyote mimi nazungumza naye. Leo nikatoe kitabu hivi hivi. Hebu nipishe zangu bwana bwana. Na mambo yangu chungu nzima kufanya bwana. Toka njiani hapo. Ala, mambo si ndo kama haya bwana. Unamwambia mtu, ukiambia kiumbe kinakuelewa. Unazungumza na Abu Sultan. Eh? Masubiani. Wakanisikiaje kwa mwari huyu bwana? Sishughulishe.
Hii ni family gani ilojaa ushetani?
Mume wangu,
Naam, mke wangu.
jana umeniambia kuna mtu umekutana naye. Huyo ni mtu kweli au pombe zako tayari umeshaziweka kichwani?
Mke wangu, mimi nakupenda sana na siwezi kukudanganya hata siku moja. Yaani yule mtu aliyekuja kaja, yani kama kimuujiza fulani. Alipoondoka sasa kama radi tu imeondoka.
Haya, lakini wewe muda mwingine hata sikuamini maneno yako kwa sababu kila muda pombe pombe pombe. Muda mwingine unatakiwa upunguze, mume wangu. Sio kila muda unatakiwa tu uiweke kichwani. Sawa mume wangu eh? Na kuna kitu nilikuwa nataka nikisahau.
Kitu gani?
Mjumbe asubuhi kapita, katuambia kama jioni kutakuwa kuna kikao. Nitakacho kukuomba wewe mume wangu, kitu hichi kimoja. Usiende ukatwika pombe yako kichwani huko ukaniangusha kwenye kikao. Maana leo nataka tutoke bibi bwana, tunaenda kwenye kikao. Maana hapa mtaani wote wamesha kuzoea kila muda wewe pombe. Sawa mume wangu eh?
Mke wangu, yaani mke wangu, mimi nakupenda sana tena zaidi ya sana, na uko ndani ya moyo wangu, ukipasua tu
Umenielewa? Nalijua hilo, lakini tu pombe zako ndo zinakuharibia.
achana nayo, kwa sababu kwanza tuko nje hapa tena, sio kila mtu ajue tena hii mazogo mazogo nini majirani.
Mimi nakwambia tu, si unajua tena mume wangu ninavyokupenda.
Chakula vipi kwanza?
Chakula tayari nimeshapambia, kwa hiyo subiria tu kama dakika 5 takula. Wewe endelea kutafuna na muhogo wako.
Hii mihogo hii ni chungu kweli kweli.
Ndio mchungu, lakini wewe ukiuchemsha tu mara moja unakuwa mtamu. Si unajua tena sasa hivi mvua mihogo inaharibika.
Basi sawa.
Haya, usiniangushe mume wangu.
Ah, mimi na wewe tena.
Sawa, ngoja mimi nikaangalie chakula kule kama tayari, ndio hivyo nikitakula.
Basi sawa.
Haya, sawa.
Kitabu cha Gambush.
Nikifikiri dunia nabaki na jinamia, sina pa
Siku hizi unajua kupika mwanangu.
Wewe naye tena mama. Sasa hivi tu umetoka kunichamba ugali mgumu.
Nimependa mboga. Najua na ugali kesho utapika sio hivyo. Utapika mzuri ule unaopenda mimi.
Haya bwana.
Alafu naona kama una neno nataka kuongea.
Ila mama samahani, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi mama, yule mtoto anayemtafuta mzee wa ghafla, hujamchukua kweli wewe?
Zuu mwanangu. Umekuwa mdadisi. Mimi sijamchukua mtoto. Huyo mtoto unayemwongelea hapa amechukuliwa na mizimu ya babake na Sunji.
Mizimu?
Ndiyo.